Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero.
Asubuhi njema, nikitumai umeamka vyema popote pale unapotegea Lulu FM kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika wasaa huu ambapo tutaenda kulisikia neno la Mungu na kuomba kwa pamoja. Mimi naitwa Hamisi Kombe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa fursa hii ya kulisikia neno lako. Umesema katika kitabu chako kitakatifu ya kwamba imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Na ikawe hivyo asubuhi ya leo, ili neno hili Bwana likatujenge. Wacha ufunuo wako kupitia Roho wako ukatawale mioyoni mwetu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amina, amina. Tunaangazia neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko 5:21. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi, jina lake Yairo. Alipomuona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa, karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata wakiwa wanamsonga kila upande. Alipokuwa akivuka, Yesu hakuwa peke yake. Neno limeweka wazi ya kwamba umati mkubwa wa watu ulikuwa umekusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Palipo na ziwa pana maji. Maji ni ishara ya chemichemi, maji ni ishara ya uhai, maji ni ishara ya uzima. Sasa Yesu ambaye ni uhai, Yesu ambaye ni uzima, alikuwa amesimama pembeni mwa ziwa akiwa katika mashua. Mashua ni chombo ambacho kinatembelea katika ziwa. Kwa hivyo palipo na mashua bila shaka hapakosi ziwa, na palipo na ziwa hapatakosa mashua, kwa sababu mashua na ziwa ni vitu vinavyofanya kazi mahali kwa pamoja, ni vitu vinavyofanya kazi kwa ushirikiano. Sasa mashua ndiyo inayotumika ili ikapate kutembea katika lile ziwa, na Yesu ndiye anayeweza kutumika ili tukatembee katika maji ambayo yanatusonga katika maisha yetu, maji ambayo yanagharikisha maisha yetu, maji ambayo yanataka kutumaliza. Yesu ambaye atatumika kama mashua, sisi tutaokolewa kutoka kwa hatari, sisi tutaokolewa kutoka kwa mafuriko. Inanikumbusha ule wakati ambapo Petero alikuwa anatembea juu ya maji, wakati macho yake alikuwa ameelekeza kwa Yesu, lakini alipoacha kuelekeza macho kwa Yesu akaanguka chini na kuzama. Sasa yale maji yalikuwa yanataka kumgharikisha, yale maji yalikuwa yanataka kumwangamiza Petro, lakini kwa sababu ufufuo ulikuwa pale ambaye ni Yesu Kristo, aliweza kuokolewa kutoka kwa mauti, aliweza kuokolewa kutoka kwa kuzama. Hata ule wakati ambapo mashua ilikuwa inayumba, upepo umekuwa mkali, mawimbi yamesimama, Biblia inasema ya kwamba Yesu alisimama na akanenea ule upepo. Sasa basi, katika taarifa hii ama katika kifungu hiki tunachokisoma ni kwamba Yesu alikuwa na umati katika ziwa, lakini Biblia ikaongeza ya kwamba akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi, jina lake Yairo. Na Yairo alipomuona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake. Katika tafsiri ya Biblia zingine inasema ya kwamba alipomuona Yesu huyu Yairo akaanguka miguuni pake. Kuanguka miguuni pa Yesu ni kuabudu. Kila wakati Yesu anastahili ibada kutoka kwetu. Tazama, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na umati mkubwa, lakini Huu umati ulikuwa umesimama kadri vile alivyokuwa yeye mwenyewe amesimama, lakini Yairo alipomuona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake. Yairo alipomuona Yesu, Biblia inasema ya kwamba akaanguka miguuni pake. Hii ni ishara ya kwamba akafanya ibada. Sasa umati ulikuwa na Yesu, lakini ni Yairo pekee ndiye aliyepeleka ibada alipokuwa kwa Yesu. Ndipo baada ya yeye kumuinamia, baada ya yeye kujitupa chini, baada ya yeye kujiweka mbele ya miguu ya Yesu, ndipo akamsihi, akamwambia, binti yangu mdogo ni mgonjwa, karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Mstari wa 24 unasema, basi Yesu akaondoka pamoja naye. Kwa nini Yesu aliondoka? Aliondoka baada ya kuona ibada katika huyu mkuu wa ama ofisa wa sinagogi jina lake Yairo. Umati ulikuwa na yeye lakini haukumpatia ibada. Umati ulikuwa na yeye lakini haukumfanyia ibada. Yairo alipoinama, Yairo alipojitupa katika miguu yake Yesu, alikuwa anamfanyia ibada. Sasa ndipo Yesu akaamua kuachana na umati. Mstari wa 24 unasema ya kwamba akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Kuna uwezekano ya kwamba kuna watu wengi wamemzingira Yesu. Hilo lisikusumbue wala lisikutishe ukasema ya kwamba mimi nitashughulikiwa vipi. Lakini katika ibada takatifu Bwana atakuangalia. Bwana yuko tayari kuachana na kazi zile zingine zote anazozifanya ili akapate kukushughulikia wewe katika ibada iliyo takatifu, kwa sababu umati ulikuwa mkubwa, lakini Yesu akaamua ataachana na umati. Biblia inasema mstari wa 24 ya kwamba akaondoka pamoja naye. Wale watu waliokuwa pamoja na Yesu ikabidi nao wakamfuata Yesu wakiwa wanamsonga kila upande, lakini wakielekea wapi? Wakielekea kwa Yairo. Tugundue ya kwamba hawa watu walikuwa na Yesu. Yairo hakuwa na Yesu, lakini Yairo aligundua siri, siri ya kunyenyekea, siri ya kujishusha, siri ya kujipeleka kwa Yesu kwa unyenyekevu, ndiyo iliyomfanya Yesu akawacha yale aliyokuwa akiyafanya ili akapate kumfuata Yairo akashughulikie mahitaji yake. Nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu haangalii machozi yako, Mungu haangalii kuteseka kwako, Mungu anaangalia ibada unayomfanyia. Licha ya kwamba Yairo alikuwa na binti mdogo mgonjwa ambaye alikuwa anakaribia kufa, lakini hilo halikumzuia yeye kumfanyia Yesu ibada. Hilo halikumzuia yeye kumtambua Yesu kuwa ni Mungu anayeweza. Hilo halikumzuia yeye kumsujudia Yesu. Na tazama ya kwamba baada ya yeye alipoamua kufanya ibada katika miguu ya Yesu, Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata wakiwa wanamsonga kila upande. Kuna nguvu katika kusujudu mbele za Mungu. Haijalishi ni yapi ambayo yamekusonga, haijalishi ni yapi ambayo yamekuwa yakikusumbua. Tazama huyu mtumishi Yairo, hata baada ya kujua ya kwamba binti yake amekaribia kufa, hakuenda mbele za Yesu kwa manunguniko, hakuenda mbele za Yesu akilia na machozi, lakini Biblia inasema ya kwamba alipomuona Yesu alijitupa mbele ya miguu yake, alianguka katika miguu ya Yesu. Kuna nguvu katika kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu anaguswa popote pale anapoabudiwa. Kuanguka katika miguu ya Yesu ni ishara ya kwamba Bwana, mimi siwezi, lakini wewe yote wayaweza. Ni ishara ya kwamba peke yangu sitaweza, Lakini nikiwa nawe nitayaweza mambo yote kwa sababu utanitia nguvu. Ni ishara ya kwamba Mungu, mimi yamenishinda, lakini kwako wewe najua yanawezekana. Ukiangalia hata ule wakati ambapo Yesu alikuwa anaenda kumfufua Lazaro, katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 32, Biblia imeongea kitu kizuri sana na kipenda kuhusiana na Mariamu. Ikasema ya kwamba basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake. Mariamu alijua siri pia naye ya kwamba licha ya kwamba tunaomboleza, licha ya kwamba tumetamani uhai wa ndugu yetu na sasa amefariki, lakini bado nitamwabudu Mungu. Akasujudu. Licha ya kwamba kuna mengi nilikuwa ninahitaji ya kwamba Mungu akapate kunitendea, lakini ishara zinaonesha ya kwamba hayajafanyika, lakini hili halitakuwa sababu ya mimi kutofanya nisimwabudu Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipomuona Yesu, akafika na akafanya nini pale alipokuwa Yesu? Alianguka miguuni pake. Nataka nikupeleke katika hii safari vizuri. Yesu alipokuwa anaenda kwa ajili ya Lazaro, kwanza alipatana na Martha. Jina la Bwana libarikiwe. Martha aliposikia habari ya kwamba Yesu anakuja, akamwambia Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu atakupa. Sasa huyu alienda akamwambia Yesu, lakini Mariamu alipofika pale, Biblia inasema ya kwamba alisujudu. Biblia inasema ya kwamba alianguka miguuni pa Yesu. Sasa tazama, Martha alimfuata Yesu akamwambia kilichokuwa kinaendelea, lakini Mariamu alipofika kwa Yesu hakumuhadithia kwanza, lakini alipeleka ibada, alimwabudu, akaanguka miguuni pake. Basi Yesu alipomuona ameanguka miguuni pake, licha ya kwamba ndugu yake amefariki, lakini bado anamwabudu, ndipo ile ibada aliyokuwa anaifanya Mariamu kwa ajili ya Yesu, Yesu akaguswa ndani ya moyo, Yesu akasikia vibaya. Kumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa akimwangalia Mariamu akiwa katika ibada, katika miguuni pake, ndipo ile ibada ya Mariamu iliyochochea Yesu akaguswa. Biblia inasema ya kwamba aliugua rohoni mwake na akafadhaika ndani ya roho yake, akasema, mumemweka wapi? Mumemweka wapi? Sasa ibada ndiyo iliyomgusa Yesu, akataka kujua Lazaro aliyekufa amewekwa wapi. Ibada hii pia ndiyo iliyomgusa Yesu, akataka kujua yule msichana ambaye yuko karibu kufa yuko wapi. Akaachana na wale wengine ambao walikuwa naye lakini hawakuwa wanamfanyia ibada. Lakini Yairo ambaye alisujudu akaanguka miguuni pa Yesu ndiye aliyechochea Yesu kuacha alichokuwa akifanya na umati ili akapate kuelekea alipokuwa anaugua yule binti mdogo. Nataka pia nikurudishe ya kwamba ibada aliyoifanya Mariamu ndiyo iliyomchochea Yesu kuuliza yuko wapi, nipelekeni nikamuone Lazaro alipolazwa. Asubuhi ya leo na kutangazia ya kwamba ipo nguvu katika kumwabudu Mungu. Haijalishi umepitia mambo gani, haijalishi ni magumu gani yamekusonga, utakapopata fursa ya kufika alipo Yesu, ni jambo la busara ukaende na ibada. Licha ya kwamba haja kutendea, licha ya kwamba haya yote umeyaomba hayajafanyika, mwabudu Mungu, kwa sababu ibada inamchochea Mungu akapate kutimiza haja ya mioyo yako. Ibada ndiyo iliyomchochea Mungu akapate kuelekea alikokuwa mtoto wa Yairo, siko ulikokuwa umati. Ibada ndiyo iliyomchochea Yesu akapate kuelekea kule kulipokuwa na maiti ya Lazaro.
Sasa huenda ikawa kuna mengi ambayo yamekusonga, yamekusumbua katika maisha yako, na unahisi ya kwamba unataka kukata tamaa licha ya kwamba Mungu hajatenda kile ulichokuwa unahitaji. Nataka nikwambie ya kwamba muabudu Mungu asubuhi ya leo. Haijalishi umekaa katika hali hiyo kwa muda gani. Haijalishi umekuwa ukiomba Mungu akakutendee hili na hajalitenda. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, zidi kumwabudu Mungu. Katika mabaya ambayo yamekusonga, zidi kumwabudu Mungu. Katika shida na matatizo ambayo yanakusumbua, zidi kumwabudu Mungu, kwa sababu ibada ndiyo itakayochochea Mungu akapate kutenda yale ambayo yanaonekana hayawezekani, lakini yatawezekana katika ibada. Sasa asubuhi ya leo nataka nikukaribishe katika ibada. Ibada ninayoizungumza ni ibada ya kumfanyia Yesu Kristo. Hauwezi ukamfanyia Yesu Kristo kama haujamuamini. Lakini wale wote ambao wameweka tumaini lao, wale wote ambao wameweka imani yao kwa Yesu Kristo, ndio wana uwezo na mamlaka ya kumfanyia Mungu ibada. Lakini kama hujamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa vigumu kwa wewe kumfanyia ibada. Katika hii ibada ndiyo inayochochea Mungu akaweze kutenda yasiyowezekana. Kama wewe ni yule ambaye haujamjua Yesu, nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Nioshe na damu yako takatifu, ukanifanye kiumbe kipya Bwana. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeamini na kuipokea kazi yako wa msalaba. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, nimeokoka. Na kama umesema ombi hili nyuma yangu ya kwamba umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningeomba ukapate kunifahamisha kupitia nambari yetu ya SMS ambayo ni 0727500511, 0727500511. Andika jina lako, andika sehemu unayotoka na unifahamishe ya kwamba umeokoka asubuhi ya leo. Na wewe ambaye umeokoka, bado nitakusisitizia ya kwamba zidi kumfanyia Yesu ibada, hata kama mambo yanakaa yameharibika. Mungu ni Mungu, akitenda yeye ni mwema, na hata asipotenda yeye ni mwema. Tukilia yeye ni mwema, na hata tukicheka yeye ni mwema, na kila wakati Mungu ni mwema. Kwa hivyo usimfanyie Mungu ibada kwa sababu ya kile alichokutendea, lakini mfanyie Mungu ibada kwa sababu anastahili kuabudiwa. Ndio maana tunasema we worship God for who he is and we praise God for what he has done. Kwa hivyo kwa ajili ya uungu wake na utukufu wake anastahili kuabudiwa. Utakapojifunza kumwabudu Mungu hata katika yale magumu, hakika Mungu anaenda kukutendea na kukutengenezea njia pasipokuwa na njia. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, muumba ardhi na mbingu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ukuu wako na neema yako katika maisha yetu. Bwana, umetufunza kwamba tukapate kukuabudu, na katika ibada hii Bwana utaenda kututendea. Jehova, wache neno lako likatimie kadri lilivyokuja katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Pia tunakushukuru kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zimekupokea Bwana. Ninaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nao, ukawadumishe Bwana katika wokovu kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amina, amina. Mimi naitwa Hamisi Kombe. Usikose Jumanne ijayo tutakuwa tunaendelea katika ule mstari wa 35 katika kifungu hicho cha Marko 5 mstari wa 35. Utakuwa unapata mengine mengi ambayo utajifunza katika kifungu hiki Na naamini ya kwamba Mungu atatubariki mimi pamoja na wewe. Mimi ni Hamisi Kombe na kutakia siku njema yenye baraka na fanaka zake Mwenyezi Mungu.